Leo tunaenda kujifunza somo, actually sio jipya, tutakuwa tumepitia tu mara nyingi maybe kwa sababu hatujaliweka kwa mtiririko aina hii. Leo tunajifunza somo juu ya upendo. Sasa hizo sio kichwa, nimesema tu somo juu ya upendo. Sasa kichwa chake ndo nitakupa. Na aliko mfano wa swali, je, ninaweza kumpenda Mungu kwa namna anavyotaka yeye kupendwa? Sijui utaiwekaje. Can I love God the way he want to be loved? Naweza kumpenda Mungu kwa namna anayotaka kupendwa? Unajua hamna raha kupendwa kwa namna unayopenda unayotaka kupendwa. Sijui kama unaelewa. Umewahi unamletea mtu kitu aka ishara ya upendo, alafu unakuta haiko excited, lakini anashukuru tu kwa sababu umefanya, si ndio? Lakini imagine wewe ni mtu yule unayependa viatu vikali. Yaani kuna viatu unapitaga sehemu unasema wow, I like that. Alafu ile hizo I like that mtu anapita nazo pa, anakuambia mtumishi, nimekuletea zawadi. Unafungua na kuna ile I like that ndio iko hapa, anasema wow. Hii yenyewe hii. Yaani yeah, anaweza kukuletea kitu kingine, unajua ananipenda, lakini kaja na ile I like that, unasema wow. Hii yenyewe ndio nilikuwa naitaka. Lakini tunapozungumza kumpenda Mungu, kwa sababu kwenye kumpenda Mungu kuna mambo mengi. Kuna watu wanafikiri labda, hata mimi niliwahi kufikiri kumpenda Mungu ni ile kukaa chumbani mwako na mwambia Mungu ninakupenda. Ninakupenda, unatoa na machozi, unasema hapo Mungu atakuwa ameelewa. Au unafikiri ukitoa sadaka ndo Mungu ana respond, ndo umemuonyesha upendo, ukiimba au ukifanya mambo mengi labda ambao Wakristo wanafanya. Je, huko ndiko Mungu anapotaka au namna Mungu anavyotaka kupendwa? Bwana asifiwe. Ni vizuri zaidi kumpenda Mungu kwa namna anavyotaka kupendwa. Tunaelewana eh? Yeah. Ni vizuri kumpenda kwa namna anavyotaka kupendwa. Lakini pia ni vizuri kujua kwa kutumia maandiko bila kuguess namna Mungu anavyotaka kupendwa. Ni vizuri kujua kwa kutumia maandiko, sio stori za watu. Anasema nilitembelea mbinguni, Mungu akaniambia kwa sababu wewe hujawahi kuacha kutoa zaka, hakika unanipenda. Kwa unakuja anasema ya kwa ufunuo huo uliotoka nao ulipozimia, sijui ndio ulitembelea unaenda mbinguni kweli. Anasema nimeona ya kwamba watu wa zaka ndio wanaopenda Mungu. Kwa kanisa lote wanaanza kuona mimi ninavyoimba kumbe simpendi Mungu vizuri. Tunakupima unavyompenda Mungu kwa namna unavyotoa sadaka. Actually kuna watu wanafikiri namna unavyotoa sadaka ndio kipimo cha upendo wako kwa Mungu. Mambo mengi haya, mambo yote nayosema ni mazuri, kutoa sadaka ni mazuri, kuimba ni nzuri, kuhubiri ni kuzuri. Lakini je, hiki au hayo au hivyo ndivyo namna Mungu anavyotaka kupendwa? Bwana asifiwe. Kwa lazima tujiulize swali sasa, mtu anampendaje Mungu? Mungu anataka tumpendaje? Bwana, usahihi wa kumpenda Mungu ukoje? Labda tuanze kuangalia mistari kadhaa. Mathayo 22 mstari wa 37. Mathayo 22 mstari wa 37 mpaka 39 inafanana na Marko 12:30 hadi 31. Inafanana na Marko 12:30 hadi 31. Kwa hiyo tutasoma hizo zote mbili kwa ajili ya kuonyesha, je, Mungu anataka kupendwa kwanza. Yaani kabla ya kutafuta namna ya kumpenda Mungu, tuangalie kama Mungu anataka kupendwa. So unajua unaweza ukajitahidi kumpenda mtu ambaye hapendeki au hahitaji upendo. Je, Mungu yeye anataka kupendwa? Hilo ni swali la kwanza kabisa la kujiuliza. Does God need love? Mungu anataka kupendwa. Umeona? Yeah, Mungu anataka kupendwa. Najua utakuwa umeshafungua Mathayo 22. Mathayo 22. Mathayo 22 mstari wa 37. Mathayo 22 mstari wa 37 hadi 39. Yeah.
Sasa ukisoma kuanzia 34, tuanzie 34 kwa ajili ya kukazia mazingira ya maneno haya yametoka wapi. Na Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Actually, huu ulikuwa ni mtego kama kawaida. Mafarisayo walikuwa hawaulizi kwa ajili ya kujifunza, lakini Yesu alikuwa anafundisha kila anapoulizwa. Walikuwa wanauliza kwa lengo la kumjaribu. Mafarisayo waliposikia kwamba amewafumba kinywa, actually walifurahi kwamba leo kawaweza Masadukayo. Walifanya shauri pamoja. Ili wanasema shauri kwa sababu ni mbinu, mambo aliyokuwa ameandaa au jaribu. Ukiangalia sehemu nyingine ametajwa kama jaribu. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza akimjaribu. Ukiona mwanasheria pale hazungumzi lawyer, anazungumza walimu wa sheria au walimu wa Torati ambao ni Mafarisayo, viongozi wa ni marabi. Wakamuuliza akimjaribu, mwalimu, umeona swali lilivyoanza eh? Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Kwa hiyo ni sana kusema hivi, ukijumlisha mafundisho ya Musa yote ndio Torah. Ukisikia kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana wanatamka neno Torati, wanazungumza Torah. Kiswahili kiandika Torati ni vitabu vyote vya Musa. Anasema katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? 37 sasa ambao tulikuwa tunautafuta, akamwambia mpende Bwana Mungu wako. Aha, kwa Mungu anatakiwa kupendwa, si ndio eh? Ndio maana anasema mpende Bwana Mungu wako. Na Musa kwa sababu ni mtumishi wa Mungu aliandika ya kwamba watu wampende Mungu. Sawa? Kwa akasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Compact. Kitu imeiva hiyo. Unampendaje? Kwa moyo wako din, kwa roho yako din, kwa akili zako din. No space. Kila kitu kimejaa. Roho yote, moyo wote, akili zote. Unajua mtu akisema hivi anasema mimi nampenda kweli kwa roho, sina uhakika. Kwa akili sijui. Mbona nawazaga mambo mengine, simwazi yeye kila siku. Sasa ukitaka kumpenda Mungu kwa roho yako yote, huo unamwaza kwa akili zako zote, huo unamwaza tu muda wote. Lakini haijapewa tafsiri bado, ndo tunaenda mbele. Lakini Mungu anataka kupendwa kulingana na maelezo haya. Si ndio eh? Yeah. Kwamba Mungu na yeye pia anataka kupendwa. Anapendwaje? Ni swali ambalo ni muhimu. Anasema na hii ndio amri iliyo kuu. Pause. Kwa hii ndio amri iliyo kuu. Hapa anayeongea ni nani? Yesu. Kwa hiyo kama Yesu amesema hiyo ndio amri iliyo kuu, hatuwezi kusema sio kuu. Ina maana inakuwa kuu kwa sababu ni primary. Actually ni zao la amri zingine zote. Sasa tunaenda taratibu. Anasema na tena ni ya kwanza. Umeona eh? Ameelezea ukuu wake ni kwa sababu ni amri ya kwanza. Kwa amri ya kwanza ni kumpenda Mungu. Kumbuka amesema ametoa amri Torati, amri yake Torati, jumla ya Torati ni nini? Ni moja, kumpenda Mungu. Ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Angalia, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hii ni ya pili. Kwa kwenye arrangement, it's a love for God then the love for man. Upendo kwa Mungu alafu upendo kwa watu. Si umeelewa eh? Kwa haianzi uwazi ya pili bila ya kwanza. Kwa mtu mwenye shida ya pili anaanza kwa kuwa na shida na ya kwanza. Yaani kabla ya kupenda jirani au watu au wenye shida au wanaohitajika kuwasaidia, kabla ya kupenda watu, cha kwanza inaanza kwa kumpenda Mungu. Ndio maana ni vizuri tukajua namna ya kumpenda Mungu, kwa sababu ni ya kwanza, kwa sababu ni amri iliyo kuu. Baada ya kuelewa hii amri iliyo kuu, then tunaenda kwenye amri ya pili. Apostle, leo unafundisha Torati. Haleluya. Kwa sababu ni amri iliyo kuu. Alafu anasema mstari wa 40 ni very key. Sijauandika pale, lakini naomba uongeze ya kwamba naenda mpaka 40. Mstari wa 40 unasema hivi, katika amri hizi mbili kutegemea Torati yote na manabii. Oh. Kwa Yesu amesema Torati yote na manabii zinategemea amri hizi mbili.
Kwa lugha rahisi, mambo walioandika zilizoandikwa kwenye Torati yote na manabii yote, maana yake Agano la Kale kwa ujumla ni habari za upendo. Hiyo nafikiri ungenyaka hiyo. Kwa Torati na manabii aka maandiko ya Agano la Kale ni vitabu vya upendo, the books of love. Lakini ndani yake kuna upendo katika sehemu mbili. Ya kwanza ni kumpenda Mungu, ya pili ni kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Bwana asifiwe. Kwa haiji ya pili kabla ya kwanza. Tunaanza kwa kumpenda Mungu, alafu ndo tunapenda jirani. Sababu hii ndo amri kuu tena ya kwanza. Kwa hiyo demand haijawahi kuwa kwenye maandiko kumpenda ndugu kwanza. Kuna maana ya kupangwa namna hiyo, kupenda Mungu kabla ya kupenda watu. Kuna maana yake, na tutaona huku mbele kwa nini kupenda Mungu ndo priority na ndo inazaa kupenda watu. Watu wengine wanafikiri unaanza kwa kupenda watu ili umpende Mungu. Au sasa angalia, twende kwenye Marko yetu pale. Ni Marko ngapi tulisema? Marko 12 mstari wa 30 hadi 31. Na yenyewe pia inafanana na ile, na nataka tupitie alafu tuende mbele. 30 Marko 12. Na yenyewe tuanze 28 kwa sababu ili mazingira tuone yanafanania. Anasema na mmojawapo wa waandishi akafika. Mmojawapo wa waandishi kule imeandikwa nani? Mwanasheria, sawa eh? Yeah. Wakisemezana naye akatambua kuwa ameajibu vema. Ameajibu vema kina nani? Masadukayo, sawa? Kule amesema amewafumba nani? Amewafumba vinywa Masadukayo. Kwa Mafarisayo wanafurahi. Alafu akatambua kuwa amejibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Kule amesema ni ipi iliyo kuu? Kwa kuu na kwanza ni kitu kimoja. Sawa? Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii. Sikia e Israel. Yesu ameamua kunukuu. Hapa Marko, anaona Marko alivyoandika, rendering yake ni ya tofauti, au mtindo wake wa uandishi ni tofauti. Lakini anasema sikia e Israel. Hii ni lugha ya Musa kabisa. Si ndio eh? Sikia e Israel. Amna hapa. Sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Je, Yohana, Marko anapingana na Mathayo? Hapana. Tukisikia hatuwezi kupresent inavyofanana. Kwa hiyo na paste. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Mstari wa 30, nawe mpende Bwana Mungu wako. Umeona eh? Kwanza amesema ni mmoja. Alafu akasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Marko ni mtu wa maguvu. Hapo kaongeza nguvu eh? Wajua hata ukisoma Injili ya Marko ameandika miujiza mingi kuliko mtu yeyote yule. Kwa maguvu sana eh? Anasema na kwa nguvu zako zote. Ukisikia hivi unaona ni heavy stuff. Nawezaje kumpenda Mungu kwa moyo wangu wote, kwa roho yangu yote, kwa akili zangu zote na kwa nguvu zangu zote? Good question, eh? Swali zuri eh? Aha. Mstari wa 31 anasema na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Anasema hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi. Ina maana maelezo ya manabii na vitabu vya Musa au Torati ni jumla yake ni nini? Love. Sawa. Imeeleweka mpaka hapo? Jumla yake ni love, ni upendo. Yule mwandishi 32 naona ameongeza vitu hapa na tukapita tu. Yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu umesema vyema, kwa kuwa Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa ufahamu wote na kwa nguvu zote. Hapa kaongeza ufahamu eh? Na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Naye Yesu aliona kuwa amejibu kwa busara, alimwambia, wewe hu mbali na ufalme wa Mungu, wala hakuthubutu kumsaili neno tena tokea hapo. Okay, naomba uextend mpaka mstari wa 34. Alafu nitakuonyesha kitu. Angalia alivyoelewa huyu Farisayo. Huyu Farisayo anajua Ya kwamba kwenye maandiko ya Agano la Kale au maandiko ya Musa kuna masadaka kibao. Umeona eh? Si unaelewa? Hakuna sehemu yenye sadaka nyingi kama Torati ya Musa. Yaani ukiweza kutoa zote, unajua kinachotokea? Unakuwa maskini kesho. Unatoa fungu la 10, unatoa sadaka za kuteketezwa, unatoa sadaka za unga, unatoa sadaka za dhambi, unatoa yaani achana na watu wanaong'ang'ania tu zaka, watoe zote kama wanaweza. Eh? Unajua umetoa fungu la 99.9. Bwana asifiwe. Sasa ndo angalia mambo sehemu ambayo watu wanaona sadaka, wanaona sijui nini wanyama, summary yake ni love. Kwa hiyo sio upendo wa Mungu haujaanza kwenye nyaraka. Umeanza kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka Malaki, the book of love. Ila unahitaji jicho la Yesu kuona hivyo. Angalia, anasema hivi, yule mwandishi akamwambia, hakika mwalimu umesema vyema ya kwamba Mungu ni mmoja wala hakuna mwingine ila yeye, na kumpenda yeye kwa moyo wote na kwa fahamu wote na kwa nguvu zote, na kumpenda jirani kama nafsi yako. Akasema hivi, kwa faa kuliko sadaka nzima za kuteketezwa na dhabihu zote pia. Yesu akasema, yes, you got it. Kwa lugha rahisi, kwenye utoaji ule wa sadaka, zile dhabihu, zile mifugo, nini zilikuwa zinafanyika, ilikuwa ni lugha ya upendo. Walitakiwa kuona upendo. Kumbuka niliwaambia utoaji wa sadaka unafundisha habari za ukombozi wa mwanadamu. Sawa eh? Tunakumbuka mpaka hiyo. This is very powerful. Kwa ni kweli, does God need love? Kwa maelezo haya kwamba mpende, Musa aliandika kwamba amri kuu ni hiyo. Okay. Hii sikia Israel imetoka wapi? Angalia wataalamu wa cross reference ni ngapi? Eh? Wa? Ngoja nione kama mmeshaelewa. Kumbukumbu la Torati ngapi? Mstari wa ngapi? Wa 4 mpaka wa angalia sasa. Twende hiyo Torati, Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4. Sikiza e Israel. Kumbe mimi nilikuwa najua hiyo e Israel. Kule Marko hajaweka e. Sikiza e Israel, Bwana Mungu, Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Kwa Marko ndo amekopi exactly. Si ndio eh? Eh? Yeah. Mathayo hajaweka nguvu. Umeona eh? Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Nao wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Sasa haya ni maelezo ambayo Musa anatoa, ameyaita ishara. Not hilo neno ishara eh? Ishara maana yake sio kitu chenyewe, sawa? Yeah. Kwa Musa alipokuwa anatoa sheria, alikuwa anazungumza ishara, ni ishara ya kitu. Ishara, kwenye ishara maana yake kuna kitu halisi eh? Eh? Kwa ishara zote za Agano la Kale zinatafsiriwa wapi? Ndani ya Kristo, si ndio? Halo? Aha. Kwa nataka tu uone hilo neno ishara, ujue ya kwamba Musa alikuwa anaandika unabii. Tumeelewa? Halo? Okay. Alipoandika habari za kutoa mbuzi, kondoo, mnakubali kwamba ni ishara ambayo inatafsiriwa wapi? Katika Kristo, si ndio? Yeah. Sababu ndio maana ya vivuli. Ni sema nikisema hivi, yeah. Mambo aliyoandika Musa ilikuwa ni nini? Vivuli. Inatafsiriwa wapi? Katika Kristo. Tuko sawa mpaka hapo? Okay. Kwa hiyo tumeona upendo umetajwa. Tumeona upendo umetajwa ya kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na Farisayo akaongezea kwa ufahamu wako wote. Ni amri iliyo kuu. Kama amri iliyo kuu, swali linakuja, how can I love this God? Sawa eh? Kwa swali linalobaki ni nampendaje huyu Mungu? Najuaje kwamba nampenda Mungu? Najuaje kwamba huyu mtu hampendi Mungu?
Unaweza ukamuona mtu ukasema hampendi Mungu? Huwezi. Yeah, ndio maana tunajifunza. Bwana asifiwe. Mtu anaweza akaja kanisani na hampendi Mungu. Mmejuaje wakati sijafundisha namna ya kumpenda Mungu? Au tayari mmeshawaza wenyewe, mmeshaenda mbele. Bwana asifiwe. Okay. Okay. Tuangalie Yohana 5. Yohana 5 mstari wa 22. Yohana 5 mstari wa 22. Tena Baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu. Mnakumbuka maana ya hukumu eh? Yeah, hukumu inategemea imetumika wapi. Sawa eh? Sio hukumu sio mara zote ni kitu kibaya. Hukumu inaweza kuwa na maana ya kujudge au kutenga. Kwa mfano ukiambiwa hukumuni ninyi wenyewe, maana yake liangalieni ninyi wenyewe, hebu litafakarini na kuchagua lililo sahihi. Sawa eh? Kwa hukumu is not always deadly. Hukumu ya hapa niliwahi kuambia ni tofauti na hukumu sehemu nyingi. Kwa mfano nasema hivi, kwa mfano kwenye Warumi 8 hakuna hukumu ya adhabu. Hiyo tayari ni aina nyingine ya hukumu. Hukumu maana yake ni ya hapo ni kuwa guilty au ni kujiona haustahili mbele za Mungu. Biblia inasema wazi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, si ndio eh? Yeah. Kwa inapotajwa hukumu, angalia mazingira gani imetamkwa. Kwa mwana anahukumuje? Nakumbuka Yohana 3. Si ndio? Aha. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu. Aina ya hukumu pale ni nini? Ku condemn. Umeona Kiingereza ninavyoweka eh? Ni ku condemn. Bwana asifiwe. Big boys don't cry, man. Give me 5. Basi basi. Bana na kiti. Pole David. Aya, David tunaendelea tafadhali. Bwana asifiwe. Kwa hasema hamhukumu mtu yeyote bali amempa mwana hukumu. Hii hukumu maana yake ni kazi ya ukombozi. Basi. Amempa kwa sababu kazi aliyopewa Yesu sio kudestroy kwa namna yoyote, si ndio eh? Yeah. Ndio maana walipokuwa wanaenda Samaria, wa Yohana na Yakobo wakamwambia tuagize moto kama Elia alivyofanya. Akasema hamjui ni roho gani mlio nayo, maana mwana wa Mungu hakuja kufanya nini? Sio kuhukumu, pale hajatumia kuhukumu. Hajaja kuangamiza bali kuokoa na kutafuta kilichopotea. Kwa hukumu hapa inazungumza kazi ya Yesu Kristo ambayo amepewa na Baba. Sawa eh? Yeah. Ndio maana kuna sehemu tulijifunza kwenye Yohana 20 anapozungumza habari za, sitaki kufungua ili somo lisiwe pana, nataka tubaki hapa. Anapozungumza actually ni 20, 21 na kuendelea. Anapozungumza habari za wote mtakaoondolea dhambi watakuwa wameondolea, na wote mtakaowafungia dhambi watakuwa wamefungiwa. Hiyo unajua ni judging eh? Hiyo ni kuhukumu. Kuhukumu maana nini? Unagawa ya kwamba if you accept the gospel you are in the right side. If you don't accept the gospel you are doomed. Hata usipowaambia wamefungiwa dhambi zao, kitendo cha kuhubiri Injili wakaikataa, wamehukumiwa. Si kama umeelewa? Ya kwa wewe hauendi kuwahubiria watu ya kwamba nimekuja hapa, wewe nimekufungia dhambi yako. Naona unacheka cheka wakati nahubiri. Wewe naona umenyenyekea sana, nimekufungulia dhambi yako, nimekuondolea. No, ilikuwa ni lugha ya kuhubiri. Yaani unapohubiri, anayepokea ndio umemuondolea kwa sababu umehubiri, si ndio eh? Anaye reject ndio umempa kwa sababu amekataa. Yaani dhambi yake inakaa. Sio kwa sababu unamchukia.
Ni kwa sababu ya response yake. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya response yake. Ni nani imedondoka ujani. Bwana asifiwe. Tuelewana mpaka hapa eh? Kwa hukumu hapa ni kazi ya ukombozi. Yeah, au yani ndio maana mwana hakuja kuhukumu ulimwengu. Kwa hukumu hii inabidi itafsiri. It cannot be a negative particle. Haiwezi kuwa kitu kibaya. Sawa? Umeelewa mpaka hapo eh? Yeah, kwa sababu mwana hakuja kuhukumu ulimwengu. Kwa hiyo ili amempa mwana hukumu yote, ni sawa na kusema amempa majukumu yote ya ukombozi. Sawa? Yeah. Ili watu wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu baba. Umeona alivyoiweka eh? Ili watu wamheshimu mwana kama vile watu wanavyomheshimu. Umeona mwana na baba. Kwa namna ya kumheshimu mwana, baba ni kumheshimu nani? Mwana. Tuko mpaka hapo eh? Anasema asiyemheshimu mwana hamheshimu baba aliyempeleka. Tuko taratibu eh? Anasema amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, nao walisikiao watakuwa hai. What is that? Hii ni nini? Injili, si ndio? Hello? Yes, Yesu alipofufuka si injili ilihubiriwa? Injili ikihubiriwa, watu wanafanya nini? Wanapokea uzima. Ni sawa tukisema wamekuwa hai. Sawa? Ha. Sasa angalia, kwa tunaanza kupata leo, inabidi tufanye hesabu. Tunaanza kutengeneza equation. Kumheshimu baba ni sawa sawa na kumheshimu mwana. Actually, namna ya kumheshimu baba ni kwa kumheshimu mwana. Nitegemea ungeandika hiyo equation. Namna ya kumheshimu baba ni kwa kumheshimu mwana. Sababu baba amempa mwana hukumu yote. Tumeelewana mpaka hapo? Iko sawa? Nasoma tena. Tena baba hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu baba aliyempeleka. Kwa kipimo cha kumheshimu baba ni kipi? Naombeni mwenye kalamu nyingine hapa. Pen. Kama ana kalamu mbili, yes. Kipimo cha kumheshimu baba ni kumheshimu mwana. Tumeshaanza kupata equation moja. Yeah. Leo tunafanya simultaneous equation. Tushapata equation ya kwanza. Kama unachukia hesabu, si utakupeleka wapi leo? Kwa tushaona ya kwamba kumheshimu baba ni sawa sana kumheshimu mwana. Usipomheshimu mwana, humheshimu baba. Na huwezi kumheshimu mwana usimheshimu baba. Si ndio? Si kama inakaa vizuri hapo? Kwa sababu baba amempa mwana hukumu yote. Na kingine ni kwamba mwana ndiye anayemfunua baba. Kwa huwezi kukutana na baba bila kukutana na mwana. Sawa? Mnakumbuka Yohana 1:18? Yeah. Hakuna mtu yeyote aliyemuona baba wakati wote isipokuwa mwana aliye katika kifua cha baba, huyo ndiye aliyemfunua. Ndio maana hakuna kumjua Mungu kokote nje ya Yesu Kristo. Sawa eh? Yes. Sasa twende taratibu. Kwa Musa aliandika habari za upendo wa Mungu. Na ndio maana kwenye hiyo 5 kusoma 39 tunasomaga mara nyingi, mwachunguza maandiko kwa sababu nadhani ya kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Unaona eh? Unaona mwana alivyo na nafasi. Anasema maandiko yananishuhudia mimi. Kwa tunakubali kwamba Mungu amempa mwana heshima yote. Ndio maana maandiko yanamshuhudia nani? Mwana. Sawa? Tukisoma kwenye waraka wa kwanza Yohana, nafikiri ni 5, tunaweza tukapita hivi. 5, yes, tucheki alafu turudi hapa. Waraka wa kwanza Yohana 5, tusahau tulikuwa kwenye waraka wa kwanza Yohana 5. Angalia mstari wa 5:11, waraka wa kwanza Yohana 5:11. 10 nasema hivi, tuanze 10, anasema hivi. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda. Umeona eh? Ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, Kwa kuwa hakuamini ushuhuda huo ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. Hapa anazungumza maandiko ya Agano la Kale. Mwayachunguza maandiko mkidhani mtapata uzima ndani yake. Sawa? Na hayo ndiyo anayonishuhudia. Umeona? Kwa hiyo Yohana ndiye aliandika waraka wa Yohana. Ndiye aliandika Injili ya Yohana. Sawa? Kwa hawezi akawa anachanganya. Kwa kubwa anasema mwayachunguza maandiko mkidhani mtapata uzima ndani yake, nayo ndiyo anayonishuhudia. Sawa eh? Kwa ushuhuda hapo ni nini? Ni maandiko ya Agano la Kale. Yanamshuhudia nani? Kristo. Na anaiweka vizuri. Yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo. Ngoja mimi nitakiwa nikitengeneza sentence nzuri hapa inatakiwa ikaeje? Koma inatakiwa ikae wapi? Mbele ya asiyemwamini. Kwa sababu asiyemwamini amemfanya Mungu kuwa mwongo. Kwa sababu Mungu anashuhudia habari za mwanaye. Si sawa? Aha. Kwa hiyo kama tukipanga nukta, koma, punctuation, tungesema hivi: yeye aaminie mwana wa Mungu anao ushuhuda ndani yake. Si ndio eh? Aha. Asiyemwamini nani? Mwana wa Mungu. Kumbuka juu yake. Aha. Amemfanya nani? Mungu kuwa mwongo kwa kuwa hakuamini huu ushuhuda. Angalia mbele anasema huu ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanaye. Siko settled. Yeah. Anasema mwalimu mzuri wa neno la Mungu ni interpreter. Ni mfasiri. Sawa eh? Naye anatengeneza nini? Version ya Biblia. Version ziko nyingi sana. Hiyo hapa pia ni version. Kwa asiyemwamini mwana wa Mungu hamwamini Mungu au haamini ushuhuda wa Mungu. Kwa namna ya kukataa ushuhuda wa Mungu ni kumkataa mwana. Si ni sawa mpaka hapo? Good. Mstari wa 9 tulikuwa tunasoma. 10 nasema yeye amwaminie mwana wa Mungu, okay. Mstari wa 11, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele na uzima huo uko katika mwanaye. Uzima huo uko katika mwanaye. Uzima huo uko katika mwanaye. Shida ya Mafarisayo ni nini? Wanachunguza maandiko wakitafuta uzima, hawamtafuti mwana. Umeona tofauti? Eh? Kwa sababu Mungu kwenye maandiko hakushuhudia uzima, ameshuhudia habari za mwana. Ili watu wakimuona mwana wapate uzima. Si kama umeelewa? Kwa maandiko yameandikwa kwa ajili ya mwana, ili watu wakimuona mwana waone uzima. Kwa Baba amemheshimu mwana na amempa mamlaka yote au amempa hukumu yote. Sawa? Na pointing ya Baba ni kwamba watu wamheshimu mwana. Wasipomheshimu mwana, anasema hawaniheshimu mimi. Si ni sawa mpaka hapo? Hence proved. Sasa turudi kwenye Yohana. Kasema hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Iko sawa eh? Kwa uzima hauko kwenye maandiko pekee. Uzima uko kwenye mtu aliyeandikwa kwenye maandiko ambaye ni Yesu. Si ni sawa eh? Kwa hiyo huwezi kupata uzima wa milele kwa sababu una maandiko. Unapata uzima wa milele kwa sababu kwenye hayo maandiko umekutana na shujaa wa uzima ambao ni Yesu. Au umekutana na mwenye uzima. Sawa eh? Yeah. Kwa kwenye maandiko hautaki kukutana na kitu, unatakiwa kukutana na mtu. Hutaki kukutana na matukio, unatakiwa kukutana na mtu. Ndio maana kwenye Agano la Kale watu wengi wanaosoma kutafuta matukio baada ya kumtafuta Yesu, kutafuta mtu, wanaishia kuwa legalistic. Ahadi za Mungu zinakuwa kitu cha kufanya badala ya kuwa maelekezo ya kumuona Kristo. Tumeelewana eh? Kwa Musa aliandika habari za Kristo kwenye hivyo vitu ambavyo tunaona kama ni maagizo ya mambo ya kufanya. Do this, don't do this. Usile hiki, usivaa hiki. Usiende hapa, usitoe hiki. Toa hiki, usifanye hiki. Bwana asifiwe. Kwa Musa aliandika hivyo. Aliandika habari za mwana. Exactly. Okay. Twende Yohana 6. Tunatengeneza equation yetu ibalance. Yohana 6 mbele ya Yohana 5. Mstari wa 28 na 29. Yohana 6 28 na 29. Basi wakamwambia, ili swali Yesu anaulizwa. Actually mstari wa 27 ni very interesting. Msikitendee chakula, msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele. Huyo atakuwa hichi chakula gani chenye uzima wa milele? Yesu, si ndio eh? Yeah. Ni kumwamini Yesu Kristo.
Kumbuka alikuwa amewapa watu mikate, kesho akamfuata kwa sababu ya mikate, akamwambia msikitendee kazi chakula kiharibikacho. Sawa eh? Aha. Bali kidumucho hata uzima wa milele. Maana yake chakula ambacho ni everlasting. It cannot last. It cannot last. It cannot. Sasa kinyume cha everlasting maana yake nini? Destroyed. Eh? Angalia. Ah, twende taratibu. Anasema msikitendee chakula chenye kuharibika. Maana yake kinyume cha uzima ni kuharibika. Bwana asifiwe. Leo viti hamjavitendea haki kabisa. Anaweza kaketi hapo mtumishi. Meviacha vingine. Bwana asifiwe. Akasema ambacho mwana wa Adamu atawapa. Okay. Hiyo mwana wa Adamu atawapa ni nini? Si yeye mwenyewe. Sawa. Yeah. Unajua hii ni lugha ya Agano la Kale Yesu aliyotumia. Kwa sababu Agano la Kale inazungumza, kwa mfano, inazungumza habari za kondoo. Lakini kiukweli sio kwamba Mungu alikuwa anataka kondoo. Lakini alikuwa anazungumza kile ambacho Mungu atakitoa. Sawa? Ndio maana Ibrahim anaitwa baba wa imani kwa sababu yeye hakuweka imani kwa sadaka zilizokuwa zinatolewa. Aliweka imani kwa Bwana atoaye sadaka. Japokuwa binadamu ndo alikuwa anatoa sadaka. Ndio maana mtoto wake alipomuuliza kondoo wa sadaka yuko wapi, alijibuje? Bwana atajitwalia. That's the faith in Christ. Maana yake hakuweka tumaini kwa sadaka zinazotolewa. Alijua hiyo ni lugha ya kufundisha utoaji wa Mungu. Ndio maana baada ya lile tukio la kondoo kutolewa kwenye kichaka, akapaita pale mahali gani? Yehova Yire. Yehova Yire sio jina la Mungu kama watu wengi wanaofikiri wewe ni Yehova Yire. Hapana. Hiyo ni lugha aliyozungumza Ibrahim kwa habari ya ahadi ya kumtoa Yesu Kristo. Ndio maana akasema katika mlima wa Bwana atapatikana. Ndio maana Yehova Yire. Kwa lugha rahisi anasema God will provide a lamb. Sawa? Aha. Kwa ndio maana Ibrahim tunamuita baba wa imani. Aliamini kwenye utoaji wa Mungu, sio kwenye utoaji wake. Sawa? Ndio taratibu. Sasa kwenye Mwanzo sehemu ya ngapi tulijifunza? Kwenye sadaka, kwenye Pasaka. Kwenye audio ile ya Pasaka, nini maana hasa ya Pasaka? Nimeelezea vizuri utoaji wa Mungu tofauti na ilivyokuwa inafanywa kwenye Agano la Kale. Ilikuwa ni kuelezea utoaji wa Mungu kwa kumtoa mwanae. Bwana asifiwe. Yeah. Kwa hiyo twende kwenye 28 sasa, 26, 28 baada ya 27 nimesoma. 27 basi wakamwambia. Kwa hapa amehubiri ya kwamba mimi ndiye. Unajua hawa watu walikuwa catch up eh? Ameshamwambia mwana wa Mungu atawapa chakula kidumucho hata uzima wa milele. Wakauliza swali. Basi wakamwambia tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Umeona eh? Okay. Kuzitenda kazi za Mungu si ndio kumfurahisha Mungu eh? Si ndio kumpenda Mungu eh? Aha. Ni kuimba kwaya. Watu wanaweza wanajibu hapa. Oh, haleluya. Yesu akajibu akawaambia, jamani kuimba kwaya sio mbaya eh? Kila kitu kinapangwa kwenye oda yake, si ndio eh? Yeah, kuna kitu kinachoitwa ya kwanza. Ndio maana hata amri kuna amri ya kwanza na nyingine inatokana na hiyo. Sawa eh? Sawa. Anasema basi Yesu akajibu akawaambia, hii ndio kazi ya Mungu. Tin, tin. Hii ndio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni ipi? Actually ni kama usema hii ndio kazi anayotaka Mungu. Sio kama unaelewa eh? Ni kama wanamuuliza tunawezaje kumfanyia Mungu kazi? Anasema hii ndio kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ni ipi? Muamini yeye aliyetumwa na yeye. Umeona? Au yeye ziko mbili lakini yeye hizo hazifanani. Muamini yeye nani? Yesu. Aliyetumwa na yeye nani? Baba. Umeona eh? Kwa kazi ya Mungu ni nini? Kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa mtu asipomwamini Yesu hafanyi kazi ya Mungu kwa muktadha huu. Bwana asifiwe. Tuko mpaka hapo eh? Aha. Sasa tuendelee turudi twende mbele 14. Yohana 14. 12 sorry. Yohana 12 mstari wa 44.
Tunaendelea kujifunza namna ya kumpenda Mungu kwa namna anayotaka apendwe. Ndio kichwa cha somo cha leo. How to love God in the way that he is pleased with. Raha ya kupendwa ni kupendwa unapotaka. Sio kupendwa anayepata, anayetaka, anayependa. Sawa eh? Yaani kupendwa huku ni kuzuri kama anayekupenda anapenda unavyotakiwa kupendwa. Sasa that's God talking now. Sijazungumzia mahusiano yenu. Msikimbie. Yeah, nilikuwa naongea kwa parable nikizungumza mambo ya rohoni. Yohana 12 mstari wa 44. Yohana 12 mstari wa 44. Aha. Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Mbona mmecheka? Mmeelewa? Aha. Yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Yeye aliyenipeleka, Kiingereza ni fasiri za Kiswahili. Kiingereza inatumia neno the one who has sent me. Okay. Yes, ukiona kama vile Yesu amepelekwa sehemu nyingine, lakini ni issue ya kutumwa duniani kwa ajili yetu. Sawa eh? Yeah. Ni sawa na kusema yeye aniaminie mimi haniamini mimi, anamwamini yeye aliyenituma kuja hapa. Ni sawa? Umeelewa eh? Kwa hiyo Yesu anasema hivi, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, anamwamini aliyenipeleka. Unajua unaongea na watu wanaitwa Mafarisayo ambao wanafikiri wanamwamini Mungu, lakini yule ambaye Mungu amemshuhudia hawamwamini. Kwa sababu yeye anayeniamini mimi actually anamwamini Mungu. Eh? Kwa kutokumwamini Yesu ni kutomwamini Mungu. Bwana asifiwe. Hapa alipaza sauti kabisa, eh? Yesu akapaza sauti akasema. Na alikuwa anawachana hawa watu. Angalia mstari wa 42 anasema, walakini hata wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, ilikuwa ni mkusanyiko, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Umeona eh? Alafu akasema yeye naye asema naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Mstari wa 45, yeye anitazamaye mimi amtazama yeye aliyempeleka. The same thing. Kwa namna ya kumtazama Mungu ni kumtazama nani? Anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Kwa kumwamini Yesu ni kumwamini Mungu. Kumwona Yesu ni kumwona Mungu. Kwa ndio maana tunasemaga hivi, ukiona Mungu wa aina yeyote asiyefanana na Yesu, hujawahi kukutana na Mungu wa kweli. Kwa sababu kumwamini Yesu ni kumwamini Mungu. Kumtazama Yesu ni kumtazama Mungu. Eh? Na kumpenda Yesu. Nimemaliza kuweka equation. Anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Unajua kwa nini anasema mimi ni nuru ya ulimwengu? Nimekuja kuweka, ku shed out light, kuweka nuru juu ya ufahamu wa Mungu kwa sababu siyamuoni. Kwa yeye anayemtazama mimi anamtazama yeye. Kwa lugha rahisi anasema hivi, acheni kutafuta kumuona Mungu wakati nipo. Mkiniona mimi mmemuona yeye. Nimekuja kusolve shida yenu ya kutembea gizani katika ufahamu juu ya Mungu, kwa sababu ufahamu wa Mungu 100% unapatikana ndani ya Yesu Kristo. You don't know Jesus, you don't know God. Solved. Bwana asifiwe. Yesu anaendelea kukazia hili. Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende Yohana 14 mstari wa kwanza. Soma mstari wa kwanza, 15, 21, 23 na 24. Nitaanza mstari wa kwanza. Msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Umeona anavyoleta equation pale pale? Umeona?
Okay. Twende mstari wa 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Amri zimeingia hapo eh? Okay. Amri ni lugha ya Musa, si ndio eh? Sawa. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Twende mstari wa 21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Hapa Yesu alikosea. Yaani kama mtampenda Mungu kwa kuzika amri. Shida ni kwamba amri gani? Bwana asifiwe. Yeye aliye na amri zangu, sio kwa nazo tu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Kumbuka, kumpenda Yesu ni kumpenda Baba. Kumpenda mwana ni kumpenda Baba, sawa? Aha. Naye anipendaye, unaona anasema hivyo, yule aliyezishika amri zangu, aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anayempenda Yesu. Si ndio anachosema eh? Ala, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda. Amesema nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hiyo amesema atapendwa na Baba yangu, alafu anasema nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umeona, nataka uone kitu kimoja hapo. Sitaki udiscuss kitu kingine. Nataka udiscuss uhusiano wa mwana na Baba. Hizi amri tutazielezea vizuri. Sawa eh? Eh? Okay. Yohana ndo ameandika haya maneno eh? Kwa ni vizuri tukamtembelea huyo huyo Yohana tujue anamaanisha nini. Sawa eh? Waraka wa kwanza Yohana 3. Waraka wa kwanza Yohana 3. First John chapter 3. Hebu tuanze mstari wa 22. Wakati tunaenda, msisahau amri ngapi? Mbili zilizo kuu. Na kuu kuliko kubwa nyingine ni ile ya kwanza. Mpende Bwana Mungu wako. Anasema shikia e Israel, Bwana Mungu wenu ni mmoja. Sawa? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Tumechanganya Marko na Mathayo pamoja na nani? Na Musa. Iko sawa eh? Kwa hizo amri na anasema hii ndio amri iliyo kuu tena ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Vyote hizi zinategemea Torati na manabii. Torati yote na manabii, sawa? Kwa Torati yote na manabii ni love. What love? God and man. Ni upendo kwa Mungu na watu. Bado tunaangalia kwanza namna ya kumpenda Mungu kama anavyotaka kupendwa. Tumeona ya kwamba kumpenda Mungu ni kumpenda mwana. Kumheshimu Mungu ni kumheshimu mwana. Kumheshimu mwana ni kumheshimu aliyemleta au aliyempeleka. Ni sawa eh? Iko soft namna hiyo. Mwana amekaza, anipendaye mimi azishike amri zangu. Sawa? Sawa. Alisema Yohana, ampendaye mimi azishike amri zangu. Amri ya kwanza, mimi ni Bwana Mungu wako. Ndicho anachomaanisha. Ushasema hapana. Bwana asifiwe. Waraka wa kwanza Yohana, maandiko yanajitafsiri, tusawe. Yeah. Waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 22. Actually nataka mstari wa 23 na 24. Lakini tunaweza kuanza 21. Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Umeona hukumu imetajwa hapa eh? Isipotuhukumu tuna ujasiri kwa Mungu. Okay. Na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake. Angalia, twazishika amri zake. Umeona eh? Anipendaye anazishika amri zangu. Kabla hajajua amri ni nini, mtafute Yohana alivyoelezea hizo amri. Maana hizo amri haziko kwenye kichwa chako, ziko kwenye maandiko ya mwandishi. Na hiyo ndio maana ya kuheshimu maandiko. Kwa hiyo kuheshimu maandiko, huipi tafsiri kitu kilicho kwenye maandiko kwa namna ambapo unajua mtaani kwenu wanawaza au wewe unavyowaza.
Jiulize swali la kwanza, mwandishi alikuwa anamaanisha nini? Understood? Yeah. Bado tunaenda kwenye nini? Namna ya kumpenda Mungu kwa namna anavyotaka yeye kupendwa. Loving God the way he want to be loved. Sawa? Yeah. Tumeshajua ni katika mwana, si ndio? Okay. Anasema hivi, na hii na lolote tuombalo twalipokea kwake kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yampendezayo. Yesu alisema kuzishika na kuzitenda amri zake ndio kupenda. Sawa? Azishikae na kuzifanya, huyo ndiye anayempenda. Yohana hajapingana, karudia kuandika tena hapa. Tuko pamoja? Okay. Mstari wa 23 inatoa definition, na hii ndiyo amri yake. Sema asante Yohana. La, hatuna hata Yohana mmoja hapa jamani, au akina John wachukue nafasi. Na hii ndio amri yake, kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo. Hiyo ndo amri ya kwanza. Amri ya kwanza ni kuliamini jina la mwanae. Okay. Je, hiyo ndio kumpenda Mungu? Ndio. Unampendaje Mungu? Kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Sio kumbebea mzigo mizito, sema maana I'm using my power, natumia nguvu zangu kumpenda Mungu, naomba speaker nibebe. Wala asifiwe. Anasema kwa kuliamini jina la mwana wa Mungu. Wangapi wanajua maana ya jina la mwana wa Mungu? Yeah. Ni kazi ya nini? Ya ukombozi. Bwana asifiwe. Kazi ya ukombozi alichokifanya Yesu. Kwa lugha rahisi nisema hivi, mtu anayempenda Mungu tunamjuaje? Anazishika amri zake. Amri yake ni ipi? Kuliamini jina la mwanae. Kuliamini jina lake maana yake nini? Ni kukubali kazi ya ukombozi aliyofanya Yesu Kristo, si ndio eh? Okay, wangapi wanampenda Mungu hapa? Na inawezekana hata jana hujasali, leo asubuhi kuomba, lakini unampenda Mungu. Unampendaje Mungu? Kwa sababu unaiamini kazi ya Yesu Kristo, ndio kuliamini jina. Kwa lugha rahisi, kila mwamini anampenda Mungu. Unless kama huamini, humpendi Mungu. Kwa mtu asiyempenda Mungu utajuaje? Je, kama analia, anatoa machozi, anagaragara chini, anarukaruka, anasaidia yatima, lakini haamini katika jina la mwana wa Mungu, huyo mtu anampenda Mungu? Tena anachokifanya ni uchafu. Ataambiwa, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, maana sikuwajua. Kwa amri imetajwa hapa. Amri ni nini? Kuamini jina la mwanae Yesu Kristo. Angalia, na kupendana sisi kwa sisi. Je, inafanana na Mathayo 22 na Marko 10 na ngapi? Mathayo 22 na Marko 12 inafanana eh? Inafanana eh? Kwa amri ya kwanza ni kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu ni kuamini jina la mwanae, si ndio? Alafu na ya pili yafanana na hiyo ambayo ni nini? Mpende jirani yako. Hapa amesemaje? Kupendana sisi kwa sisi. Okay. Mnazijua sheria za Musa zimekaaje? Sheria za Musa zina sehemu ngapi? Mbili. Upande wa kwanza kumpenda Mungu, upande wa pili kupenda watu wengine, si ndio? Okay. Kwa utaratibu wa Yohana alivyoiweka, kipi kinaanza? Kumpenda Mungu kabla ya kupenda wengine. Unajua kwa nini? Kumpenda Mungu ni kuamini. Kuamini ni inspiration ya kupenda wengine. Kwa haianzi kwa kupenda wengine ili umpende Mungu. Unapoamini kazi ya msalaba, unapokea kipawa cha Roho. Pendo linamiminwa ndani yako ili uweze kuenenda katika upendo. Kwa hii ilikuwa ni nini? Musa alikuwa anaandika nini? Kwa kuandika zile amri 10. Ahadi ya ukombozi katika Kristo Yesu. Kwa nini Musa aliandika katika vibao vya mawe? Ni kwa sababu ya kutokuamini. Alikuwa anaonyesha mioyo yenu ni ya Jiwe ni lugha ya Musa, mioyo ya jiwe maana yake hawaamini katika yale alikuwa anayasema. Kwa akawaandikia kama jitihada. Kumbuka, unaposoma Agano la Kale unaona kama ni mambo anayoambiwa kufanya, lakini ni imani. Sio kama naelewa mpaka hapo. Twende taratibu. Waraka wa kwanza Yohana hiyo hiyo, twende 5 mstari wa kwanza na hadi wa 5. Naweza kusoma hapo. Kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu. Umeona eh? Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Umeona? Kwa hiyo kumpenda Yesu ni kumpenda Mungu, si ndio? Yes, ameweka hapa. Katika hili tunajua kwamba tuwapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu. Umeona eh? Kuwapenda watoto wa Mungu ndio inayoanza au kumpenda Mungu. Tunajua kwamba tuna upendo. Anasema hivi, tunajua kwamba tuna upendo kwa sababu tunampenda Mungu. Si ndio eh? Kama tunampenda Mungu, we are sure ya kwamba we can love other people. Because tunampenda Mungu, tunaweza kuwapenda watu. Umeona hapo anaposema? Anasema twajua ya kwamba tuwapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Hiyo nani? Sio de. Ni kai. Kwa ni maelezo yaliyoko nyuma. Alafu akaeleza kwa maana, mstari wa 3, huku ndiko kumpenda Mungu. Unaona endelea kutafsiri eh? Tunasema tunajifunza kumpenda Mungu anavyotaka kupendwa, namna anavyotaka kupendwa. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake. Sawa? Alafu anasemaje? Wala amri zake si nzito. Umeona eh? Tumeshatafsiriwa amri kule, si ndio eh? Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huko ndiko kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Imani yetu kwenye nini? Kristo. Bwana asifiwe. Mwenye kuushinda ulimwengu anaelezewa ni nani isipokuwa yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Maona imani na upendo kwa Mungu hazikae mbali. Kwa where there is a love of God, there is the faith of man. Kwa sababu mtu anayempenda Mungu anamwamini Yesu kama mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu kapatikanaje? Kwamba Mungu alimfufua katika wafu. Kumbuka imani yetu iko katika ufufuo wa Yesu Kristo. Kwa maana kwenye Wakorintho wa kwanza 15 Paulo anasema kama Kristo hakufufuka basi imani yetu ni bure. Sawa? Kwa kuamini ya kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, maana yake unakubali ya kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu. Sawa? Na kuamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, hiyo ni imani yetu kwetu. Kwa nini? Alipofufuka tulifufuka pamoja naye. Sawa? Kwa kumwamini Yesu ya kwamba ni mwana wa Mungu au alikufa na kufufuka, hiyo ndiyo imani yetu. Na huko ndiko kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Na huko ndiko kushika amri zake. Na amri zake sio nzito. Unajua sio nzito kwa sababu ya kwanza ameifanya, kazi yako ni kuamini. Ukiamini umeshika amri ya upendo kwa Mungu, si ndio? Ya pili ni matokeo ya ile ya kwanza. Unakuwa empowered kumpenda ndugu yako kwa sababu ya kupokea. Angalia, ya kwanza unapokea upendo wa Mungu. Unaona hamna kazi unayofanya eh? Unapokea upendo wa Mungu, alafu na huo upendo wa Mungu unawapa watu wengine. Ndio maana amri zake sio nzito. Jumla ya amri za Mungu ni receive my love so that you can give my love. Ndio maana sio nzito. Kwa jumla ya amri 10 sio mambo ya kufanya. No, ni kumwamini Mungu. Huyo Mungu ndiye anayekupa uwezo wa kupenda watu wengine. Ndio maana nasema tunapenda ndugu tunampendapo Mungu. Every time you know wewe ni mwamini, unajua unao upendo wa Mungu. Ndio maana you don't struggle to love. Si kama umeelewa? Ndicho anachomaanisha hapa. Wala amri zake si nzito. Sasa usipoelewa utazigawa zile. Ishike Sabato. Kumwamini Yesu Kristo ndio kuishika Sabato. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kumwamini Yesu Kristo ndio kutokuwa na miungu mingine. Nyingine inasemaje tena kumpenda Mungu? Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Sawa? Kumwamini Yesu ndio kutolitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Sio kusema useme Yesu ovyo ovyo. Yesu na Maria. Zamani nilikuwa naambia watu, ukisema Yesu na Maria, yani hiyo ni kulitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa sababu na hiyo ni kutafsiri kichwani. Nikamwambia sema hata Yesu, Maria na Yosefu. Ongezea kabisa na Elizabeth.
Na Zakaria ukitaka. Bwana asifiwe. Lakini hizo sheria ukizigawa unapata two sides, loving God, loving men. Hakuna mwanadamu anayeweza kumpenda Mungu isipokuwa Mungu amemwezesha. Kwa nini? Ndio maana Yesu akafa, ili Mungu demonstrate upendo. Wanadamu wakiona waupokee upendo, kwa sababu men are not the source of love. God is the source. Kwa kila mwanadamu anapotazama kazi ya Mungu anapokea upendo kwa kuitazama hiyo kazi. Huo upendo unamuaffect yeye kupenda na watu wengine. Tumeelewana mpaka hapo? Ndio maana amri zake sio nzito. Kwa Musa alikuwa anaandika vitu ambavyo Wayahudi wakiona wanasema ni nzito, ni nzito kwa sababu ya mioyo yao. Mioyo yao ni ya nini? Ya jiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Musa akaandika kwenye mawe. Nitakuonyesha kwa nini aliandika kwenye mawe huko mbele. So mtu anayempenda Mungu anampenda mwana. Mtu anapenda mwana kwa kuamini kazi ya Injili au kuliamini jina lake. Kwa kupenda Mungu ni kuamini. Kwa kila mwamini anampenda Mungu. Bwana asifiwe. Kila mwamini anampenda Mungu. Ndio maana kumpenda Mungu sio hisia. Kwa hiyo njia nzuri ya kumwambia Mungu nakupenda ni nini?
Kuiamini kazi ya mwana wake.
Jamani, njia nzuri ya kumwambia Mungu I love you.
Kukubali kazi aliyoifanya mwana wake.
Narudia tena, njia nzuri, sio njia nzuri, the best and the only way. Njia pekee ya kumwonyesha Mungu upendo ni kufanya nini? Ni kuamini kazi ya mwanaye, ni kukubali ushuhuda wa mwanaye, ni kukubali ya kwamba ndani ya mwanaye kuna uzima, ni kukubali ya kwamba pasipo yeye hakuna mwanadamu anaweza kuwa na uzima wa milele. Hakuna mtu anaweza kuhesabiwa haki, hakuna mtu anaweza kuokolewa pasipo kazi ya mwana. Settled. Iko settled, eh? Kwa hiyo tunaendelea kuangalia namna ya kumpenda Mungu kwa namna anavyotaka kupendwa. Kwa imani yetu ni kumpenda Mungu. Na ndo maana Bwana asifiwe. Sasa ngoja tuangalie kidogo hizi amri, sawa eh? Yeah. Tuangalie kidogo hizi amri. Yohana 15. Turudi Yohana. Yohana jua amekaa vizuri sasa sana hapa. Yohana 15 mstari wa 10. Yohana 15 mstari wa 10 anasema, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Sawa? Umeona? Kama vile nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Unaona Yesu anataja amri eh? Sawa? Sawa. Kwenye 14, 15 tutarudia tena kusoma pale, mkinipenda mtazishika amri zangu. Sawa? Kwa kumpenda ni kushika amri zake. Tuko pamoja mpaka hapo? Mstari wa 21, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Ukienda kwenye hiyo waraka wa kwanza wa tatu wa Yohana, anasema na waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 23. Anasema, na hii ndio amri yake ya kwamba tuliamini jina la mwana wake Yesu Kristo na kupendana sisi kwa sisi. Sawa? Kwa tumekubaliana kwa Yohana sehemu hizi zote ametupa tafsiri ya hizo amri. Kwa hiyo tunaweza tukasema Yohana alikuwa anarifaa maandiko ya Musa kutaja amri. Sawa? Si ndio? Alafu Yesu alizigawa hizi amri katika sehemu mbili, seti mbili. Actually ni seti ambazo Musa aliziweka. Musa alizitawanya, lakini Yesu akazikusanya, akaziweka sehemu hizi mbili. Kwa amri ya kwanza kwenye hizo amri, jumla ya amri kwenye amri 10 ni seti kwenye hizo seti mbili, moja ni kumpenda Mungu. Ambao maana ya kumpenda Mungu ni fanya nini? Ni kuamini katika, sawa. Amri ya pili ni kumpenda jirani, ambayo tusema ni kupenda watu. Ya kwanza ni chanzo, ya pili ni matokeo. Bwana asifiwe. Ya kwanza ni chanzo, ya pili ni matokeo. Mimi nitakuonyesha.
Sema ya kwanza ni nini? Ya pili ni nini? Okay. Tuangalie kwa inakuwaje. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 4 mstari wa 19 hadi 21. Waraka wa kwanza Yohana mlango wa 4 mstari wa 19. Mstari wa 19 sema hivi: sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Umeona? Bwana asifiwe. Umeona amri mbili hapo? Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda. Umeona? Ha. Mtu akisema anampenda Mungu na anamchukia ndugu yake ni mwongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemwona hawezi kumpenda Mungu ambaye hakumuona. Sasa anaelezea mstari wa pili, na amri hii tumepewa na yeye kwamba ampendaye Mungu na ampende na ndugu yake. Unaona ilivyoanza eh? Ampendaye Mungu na ampende na ndugu yake. Mstari wa 19 ndio namna. 19 anasema hivi, sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda kwanza. Expectation ni kwamba mtu anayempenda Mungu atapenda na wanadamu. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu Mungu kumpenda yeye, yeye alipoamini amepokea upendo wa Mungu. Kwenye kupokea upendo wa Mungu ndipo yeye anaweza kuutoa huo upendo wa Mungu. Eh? Iko settled eh? Hata tukimaliza hapa tumeshaelewa. Kwa hiyo Paulo kwenye presentation zake alikuwa anaenda sambamba na Musa. Tumesema kumpenda Mungu ni kuamini, si ndio? Yeah. Ndio maana kwenye maombi yetu, maombi ya Paulo anataja imani na upendo. Imani na upendo. Kwa tumesha tafsiri kumpenda Mungu ndio imani au kuamini, si ndio? Angalia sasa sehemu anazosema. Angalia Waefeso 1. Nafikiri tumesoma hata leo na Kolosai tumesoma na Waefeso 1:15. Waefeso 1:15. Angalia anavyosema. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu. Hiyo si amri ya kwanza eh? Halo. Imani yenu katika Bwana Yesu. Kumwamini Bwana Yesu ndio kumpenda Mungu. Kuamini kazi aliyofanya Yesu ndio kumpenda Mungu. Sawa? Ameita imani yenu kwa Bwana Yesu, alafu na pendo lenu kwa watakatifu. Zimepangwa pamoja? Si ndio eh? Imani yenu kwa Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu. Sawa? Okay. Angalia Kolosai 1. Kolosai 1 mstari wa 4. Paulo anaandika pia hapa. Anasema tangu tuliposikia habari za imani yenu katika Kristo Yesu. Huko ni kumpenda Mungu, si ndio? Na upendo mlionao kwa watakatifu wote. Hayo ni matokeo ya upendo wa Mungu. Tunaelewana mpaka hapo? Aha. Kwa imani yetu kwa Mungu huzaa upendo kwa watu. Kwa imani yetu kwa Mungu ni upendo. Ndio maana inazaa upendo, si ndio? Likes begets likes. Si likes beget likes. Mwanzo Facebook tayari hapo. Like beget like. Filemoni 1. Waraka wa Paulo kwa Filemoni. Filemoni 1 mstari wa 4 na 5. Filemoni 1 mstari wa 4 na 5. Namshukuru Mungu wangu siku zote nikikumbuka katika maombi yangu, nikisikia habari za upendo wako. Umeona upendo eh? Na imani ulionayo kwa Bwana Yesu na kwa watakatifu wote. Umeona hiyo upendo alivyoitafsiri? Upendo wake ni nini? Imani kwa Bwana Yesu na pendo lake kwa watakatifu. Are we together? Tuko mpaka hapo eh? Okay. Ukiulizwa nini maana ya amri 10 ni nini? Ni ahadi ya ukombozi wa mwanadamu. Si ndio? Sababu ukombozi wa mwanadamu unatengeneza nini? From God and the effect thereafter.
Tumeelewana? Bwana asifiwe. Sasa angalia, ndio maana ngoja tupite. Ndio maana Anania alipokuwa anatabiri habari za Agano Jipya, Yeremia na Isaya walikuwa wanataja amri. Sawa? Tuwe taratibu. Ni Isaya 18 na Yeremia 31. Tuanze Yeremia 31. Sababu actually zinafanana, mstari wa 31. Yeremia 31 mstari wa 31. 31 anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana. Kwa hiyo ilikuwa ni unabii, si ndio? Nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono na kuwatoa katika nchi ya Misri. Hapo maana yake ile ambalo kwa Musa aliwapa Horebu, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mme kwao, asema Bwana. Neno mme, tunasema uhusiano wa Mungu na mwanadamu ni kama ndoa, si ndio? Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Ukisikia baada ya siku zile, ni siku za ufufuo wa Yesu Kristo, sawa? Baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Naomba niulize, hii sheria gani ambayo anaandika kwenye mioyo yao? Umeshaelewa ya kwamba Musa alikuwa anazungumza habari za imani, si ndio? Yeah. Kwa hiyo mtu aliyemwamini Yesu Kristo amepokea sheria ya Mungu, si ndio? Eh? Yes. Anaiandikaje ndani ya mioyo yao? Anawapa roho wake. Mambo ambayo Musa Waisraeli walikuwa wanaona kama mambo ya kufanya, kwetu inakuwa ni kitu kilichowekwa ndani yetu. Ndio maana amri zake sio nzito. Waliandikiwa kwenye mawe kwa sababu ya kutokuamini. Don't forget that. Tunaenda mbele tutaangalia vizuri. Sasa bali agano nililofanya nyumba ya Israeli siku zile, nitatia sheria yangu ndani yao na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Sawa? Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake, kila mtu ndugu yake, wakisema mjue Bwana, kwa sababu watanijua wote, tangu aliye mdogo miongoni mwao hata aliye mkubwa miongoni mwao, asema Bwana, nami nitausamea uovu wao. Umeona anavyotafsiri uovu wao. Ndio maana msamaha wa dhambi ni sawa na kukaliwa na Roho, ni sawa na kupokea upendo wa Mungu, ni sawa na kupokea uzima wa milele. Uovu wao wala dhambi yao sitaikumbuka tena. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa huko kuamini ndio sheria kuandikwa moyoni mwako. Ndio kuamini. Kumbuka mambo aliyokuwa anatafuta kufanya kwetu ni mambo yaliyofanyika. Tunaelewana mpaka hapo? Angalia. Kwa hiyo amri kuu ni upendo. Kwenye hizo amri kuu kuna amri mbili: kumpenda Mungu na kupenda jirani au watu wengine. Ya kwanza ndio inayozaa ya pili. Bwana asifiwe. Okay, kwa ukitaka kumwambia mtu au kumfundisha mtu upendo, unafanyeje? Unataka mtu ampende Mungu, unafanyeje? Au unataka mtu apokee upendo wa Mungu ambao ni amri ya kwanza, unafanyeje? Unahubiri Injili. Halo? Halo? Ndio maana nilikuwa naambia kuna watu wanafikiri wanahubiri Injili kwa kuhubiri upendo kama upendo separate mbali na Mungu. Eh? Eh? Yaani upendo unahubiri kama substance inayokaa sehemu yake. Njia nzuri ya kuhubiri, actually njia pekee ya kuhubiri upendo ni kuhubiri habari za Yesu Kristo, ukombozi wa mwanadamu. Unapohubiri hivyo, unahubiri habari za upendo wa Mungu. Hii ndiyo inayozaa upendo kwa watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi twapenda kwa sababu alitupenda kwanza. Kwa lugha rahisi, amri ya kwanza ni upendo wa Mungu. Halo? Halo? Kwa yale ambayo yanaonekana kama vile tunatakiwa tumpende Mungu, kumbe ni kuamini kazi ya Yesu Kristo. Tukiamini kazi hiyo, tunapokea upendo wa Mungu. Tukipokea upendo wa Mungu, we can love other people. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa tuangalie baadhi ya mistari hapo. Kwa upendo unazaliwa, upendo wa watu unazaliwa kwa upendo wa Upendo wa agape kwa kuamini Injili. Bwana asifiwe. Yeah. So believing the gospel equals love. Iko sawa eh? Love, the love of God. Mwanadamu anampendaje Mungu? Yeah. Je, mwamini ni mtu anayejitahidi kumpenda Mungu? Kwa nini? Kwa sababu amempenda Mungu. Amempendaje Mungu? Kwa kuamini jina la mwanaye. Jina la mwanaye maana yake nini? Kazi aliyofanya Yesu ya kumkomboa mwanadamu. Siku ile mtu anapopokea, unajua this guy loves God. Kwa hiyo hutaki kuangalia kwanza amebadilika kwenye mwenendo ili useme sasa huyu mtu anampenda Mungu. The moment mtu anaposema yes to the gospel, that person loves God. Huyo mtu anakubalika mbele za Mungu. Huyo mtu anamkubali Mungu, anaamini na anampenda Mungu. Ndio maana amri sio nzito. Bwana asifiwe. Amri sio nzito. Waefeso 5. Waefeso 5 kuanzia mstari wa kwanza. Tunamaliza sasa hivi. Waefeso 5 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa watu wanarekodi. Waefeso 5 kuanzia mstari wa kwanza. Waefeso 5 kuanzia mstari wa kwanza. Haleluya. Waefeso 5 kuanzia mstari wa kwanza. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Kwa kinachoanza ni upendo wetu au upendo wake. Mfuateni kama watoto wanaopendwa. Maana yake tuna pattern au mtindo kutoka kwa Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sawa? Kwa sio mwanadamu aliyeanza kumpenda Mungu. Eh?
Yes.
Sisi hatukumpenda Mungu kwanza. Eh? Yeah. Angalia. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo. Umeona eh? Kama Kristo alivyowapenda ninyi. Na kinachoanza nini? Kristo alivyowapenda ninyi na tena akajitoa kwa ajili yenu, kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Kwa anahusisha upendo wetu kwa watu ni matokeo ya kupokea upendo wake. Kukubali ya kwamba alikufa kwa ajili yako. Kukubali ya kwamba kwa yeye kufa, kwa yeye kujitoa sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Hivyo ndivyo unavyoweza kumfuata Mungu. Tunamfuataje Mungu? Napenda kwa sababu napendwa. Bwana asifiwe. Actually upendo ndio unao unlock upendo. Upendo ndio unaofungua upendo. Bwana asifiwe. Umewahi kusikia wanasaikolojia wanaposemaga mtoto aliyezaliwa katika upendo na yeye anapenda? Sijajua kama inafanya kazi mara zote. Kwa hiyo watu wenye uchungu na maumivu ni kwa sababu hawakulelewa katika upendo. Hivi unajua mtu anaweza akalelewa katika upendo akapetiwa akawa muhuni, hujawahi ona? Eh? Ngoja mkuekue kidogo kwanza. Inawezekana kwenye experience hiyo hamjaona. Yaani mtu anapendwa balaa. Ake baba, sasa unataka shilingi ngapi? Niko hapa nakuja. Lakini anaishia kuwa anatumia madawa ya kulevya, anaua watu, anabaka, anafanya mambo ya ajabu. Lakini mdingi na mmaza. Mdingi na mmaza wanampenda, wanamanya sana.
Na wenyewe wanapendana.
Na yenyewe wanapendana, lakini amepinda. It's not guarantee ya kwamba mwanadamu akipewa upendo atarespond kwa upendo, sio guarantee. Upendo wa Mungu pekee ndio unaweza kumbadilisha mtu na yeye akatoa upendo, kwa sababu hiyo ni supernatural love. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yeah. Nasema mkaenende katika upendo kama Kristo alivyoenenda kwa upendo.
Angalia, hem, turudi nyuma 4 kidogo. Waefeso 4 mstari wa 32. Anaelezea habari za mwenendo wa upendo hapa. 32 anasema hivi, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane. Unaona eh? Kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Je, kusamehe mtu mwingine ni upendo? Yes. Lakini unaangalia nini unaposamehe? Kama Kristo alivyowasamehe ninyi. Ndio maana kutokumwamini Kristo ina block vitu vingi, in fact hata uwezo wako wa kusamehe. Ndio maana mtu ambaye anajua upendo wa Mungu ni conditional, hawezi na yeye kupenda unconditional. Yaani mtu ambaye anajua ukichemsha tu Mungu anaondoa upendo aliokupa, hata anasema he. Unajua hata Mungu pia anaangalia, akiona umezidi zidi, naye ananyofoa pa, tajua mwenyewe jehanamu inakuhusu. Achana na hao Wakristo wanaocheza cheza na wokovu. Hamna Mkristo anayecheza na wokovu. Wokovu anao au amepewa? Yaani kwani wokovu ni mpira unapiga danadana? Acheza cheza na wokovu. Bwana asifiwe. Hamna Mkristo anaweza kucheza cheza na wokovu. Hamna, ni maneno tu ya mtaani, sio hata ya Biblia. Au umewahi kusoma Biblia Mkristo anacheza cheza na wokovu kwenye Biblia yako? Filemoni nini au Tito?
Ndio tuife.
Au Diotrefe? Hata Diotrefe alikuwa anacheza cheza na wokovu, kwa sababu wokovu sio kazi ya Diotrefe. Shida ya Diotrefe ilikuwa ni mwenendo, na mwenendo unasahihishwa kwa fundisho, sio kuambiwa utaacha utakosa mbingu. It's none of above, none of the above. Hayahusiani. Bwana asifiwe. Unajua kuna mambo hayahusiani, hutaki kuweka pamoja. Hayahusiani kabisa. Yaani kama unataka kurekebisha mwenendo wa amini, rekebisha bila kuhusisha na kupoteza wokovu. Bwana asifiwe. Hivi unajua nyaraka hizi zote zina watu wenye vimeo.
Yeah.
Umesoma Efeso, ngoja tena iko hapo juu. 4 nasoma 32. Hebu soma juu 28. Anasema mwibaji asiibe tena. Maana yake kuna Wakristo walikuwa wanaiba Efeso. Ukisema hivi inaonekana kama vile JFG hamna watu wanaiba. Oh, niangalie kwa mashaka. Hauna wale watu ambao wakienda kutoa hela wakaongezewa. Ah, ameniongezea, nimeenda kuchange dola 50,000, dola 50. Amenipa change 100,000. Oh, change ya nani? Change ya dola 100. Unapita hivi, oh, muujiza wa Bwana. Wizi. Tena huo ni wizi na bado ndani yake kuna nini? Kutoenenda katika upendo kabisa. Kwa sababu yule mtu akifukuzwa kazi, sitakuwa umefanya kazi wewe mwenyewe kufukuza kazi.
Ewa.
Mwana wa Mungu amefanya kazi ya shetani kabisa. Miracle money. Basi miracle money itakuwa wizi jamani. Da, kama ndo inapatikana namna hii. Au nani? Konda anasahau kuchukua nauli.
Hakuna kausha.
Yaani unakausha ile sasa. Ugeuke hata nyuma yani. Kama unapiga step ya kwaya ya mtakatifu nani? Anasema lakini hata wao bwana naona chukua change za watu. Una eti malipo ni hapa hapa. Kwa hiyo ukachukua na wewe umechukua. Bosao kama msimipe mtu ovu kwa ovu. Wewe unahakikisha akikupita amesahau change, unasema ya Bwana anawajua walio wake. Bwana ananitunza. Hatari sana. Sasa mwibaji asiibe tena. Alafu namna anavyozungumza habari za kutoiba, hajamtisha na jehanamu. Anasema unajua, oh, ninakwambia uchoma kwenye tairi haitoshi, hata ukichoma kwenye tairi jehanamu ni baba lao. Ninakwambia kuchoma na tairi ni cha mtoto, ile kukatwa kata ni cha mtoto, jehanamu milele, unaungua unaungua. Ninakwambia na kule unaungua na haumaliziki. Oh, ninakwambia tena sio tu unaungua kwenye hilo ziwa, unajua, oh haleluya.
Sio tu kuungua na hiyo ninakwambia kuna funza wenye meno kama magari. Yaani akikukamata na nini na haufi mtu wa Mungu. Hapo bado anakuita mtu wa Mungu. Tuache bwana. Wizi lazima ukukoseshe mbingu. Wizi na ukiacha acha uibe kama utapata mbingu. Wizi lazima utakosesha mbingu. Oh jamani, wizi sio mzuri eh? Lakini haukoseshi mbingu. Ya lazima uweke kwenye mahali panapotakiwa. Arrange. Sawa, hii ya hapa, hii ya hapa. Matendo mazuri ni mazuri, tunayajua, si ndio eh? Yeah. Matendo mabaya ni mabaya, yana nafasi yake ya ubaya wake. Lakini sio kukosesha mbingu, kwa sababu matendo mema yenyewe hayawezi kukupa mbingu. Sawa eh? Yeah. Usimchanganye Kristo na mafunyofunyo. Najua hujawahi kusikia nikisema mafunyofunyo. Sio, umezoea matango pori. Asema mwibaji asibe tena, bali afadhali afanye juhudi. Umeona eh? Akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe. Angalia lengo la kufanya kazi, apate kitu cha kumgaia muhitaji. Maana yake badala ya kukwapua, fanya kazi upate kitu cha kutoa. Huo ndio upendo. Kwa sababu kuiba ni kwa sababu ya kuto display upendo wa Mungu kwa watu wengine. Kadri unavyokuwa katika upendo, kama ulikuwa unaiba, upendo unakusukuma kutoa. Sasa huwezi kumuibia mtu utakayempa. Yaani wewe unanipenda, unaniibia ili unipe. Unakuja unachukua milioni 1 ya kwangu, alafu unanipa milioni 2. Huwezi kufanya kitu kama hicho, si ndio? Inakuwa ni useless work. Kwa upendo, ndio maana upendo unaongoza mpaka jitihada zetu za kufanya kazi. Unaona eh? Nafanya kazi ili nipate cha kutoa. So that I can walk in love. Bwana asifiwe. Yeah. Kwa mwenendo wa upendo, ukizaliwa katika upendo, maisha yako yanakuwa yanaongozwa na upendo. Ndio maana the best question is walking in love in life. Kuenda katika upendo. Ndio hiyo inaitwa kuwatanguliza wengine. Bwana asifiwe. Yeah. Angalia Kolosai 3. Kolosai 3. Miracle Money. Bidi siku moja tupige Miracle Money hapa. Isikie tu kuna benki limevunjika sababu pesa zimehamia kwenye simu za watu. Kolosai 3 mstari wa 8. Lakini sasa yawekeni mbali haya yote, hasira, ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Umeona eh? Msiambiane uongo kwa sababu mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mkivaa utu upya unaofanywa upya, mpate kufahamu sawa sawa, mpate unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wa yeye aliyeumba. Hii uumbaji wa aina gani? Katika Kristo, sawa eh? Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Unaona eh? Watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Unajua kujivika, mnakumbuka maana yake? To endure maana yake nini? To put upon what you have inside. Yaani kwa sababu unao upendo wa Mungu, you can practice, ndio ku endure. Hiyo endure ni active verb ya ku take action, yaani kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilimwambia juzi, unaweza ukadisappoint feelings zako. Mtu anaweza akawa unajisikia mimi simpigii tena, alikwaza juzi. When you take a phone na kumpigia, hiyo ni nini? Hiyo ni kujivika. Badala ya kulipa baya kwa baya, unachukua simu na kupiga. That's winning. Hisia zako zinakubali, zinaweza zikakataa. Lakini wewe sio mtumwa hisia zako, wewe ni mtumwa wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo unachukua unapiga. Mtu aliyekutukana mwaka 1998 kaja leo inbox akuuliza swali anasema kwanza alinitukanaga, yaani ndo naanza kuyakumbuka. Alafu zaidi ya hayo jivikeni upendo. Unajivika kwa sababu unao, si ndio eh? Mstari wa 13 anasema hivi, mstari wa 12. Basi mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Umeona eh?
Akiwa na sababu ya kulaumu. Sio kama umeelewa hapo? Maana yake kunaweza kukawa na genuine reason ya kulaumu, lakini unasamehe. Tumeelewana mpaka hapo? Anasema kama umeona, kama Bwana alivyowasamehe ninyi. Kwa kipimo cha msamaha unatakiwa kutoa ni kipimo cha msamaha uliopokea. Ndio maana injili inayo contradict msamaha wa Mungu moja kwa moja ina contradict tabia za waamini. Mwenendo wao unakuwa affected na injili. Ndio maana injili ikiwa mbovu, mienendo ya watu itakuwa mibovu, utake usitake. Hata yale mambo ambayo tunayaona mema wanafanya kinafiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya yote jivikeni upendo, kifungo cha ukamilifu. Na amani ya Kristo yamwe mioyoni mwenu, ndio mliyeitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Bwana asifiwe. That's very important. Angalia Waefeso 4 kuanzia mstari wa 15. Hii tumeipitia. Kwa hiyo unaweza kaenda kusoma yote tena. Ameeleza kwa mapana 10 mpaka 32, 15 mpaka 32 ni ndefu. Kwa hiyo anazungumza habari za mwenendo wa upendo. Angalia kwa mfano mstari wa 15 tutasoma tu baadhi. Lakini tuishike kweli. Unajua kuishika kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote aliye kichwa, Kristo. Umeona eh? Waefeso 4 nasoma kuanzia mstari wa 15. Tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye aliye kichwa ambaye ni Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa, kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe. Anasema basi, mstari wa 17, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa yaenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambazo akili zao zimetiwa giza, wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Unaona ugumu wa mioyo yao, eh? Kutokuamini, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kuzifanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Mstari wa 20, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Umeona kiini eh? Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli iliyo katika Kristo, katika Yesu, mvue. Umeona mvue? Mvue ni action. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa za kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Hii si Roho Mtakatifu ndani yako, ni roho ya nia, nia, nia. The way you walk, the way you think, the way you do. Mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Na wanasema hivi, basi uvueni uongo. Umeona tena uvue? Uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mwe na hasira lakini msitende dhambi. Tushaelezea juzi nini maana ya mwe na hasira lakini msitende dhambi. Sawa? Ya, kwa sababu itapingana na hii ya chini inayosema
Uchungu 31.
30 ngapi? 31, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Kwa huwezi kuwa na hasira na bado kaambiwa uchungu usiwepo na hasira isiwepo. Bwana asifiwe. Tulisema hapa kulikuwa na syntax error. Wafasiri hawakutakiwa kusema mwe na hasira lakini msitende dhambi. No. Atakuwa alisemaje kama mnakumbuka? Tan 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 teren teren. Bwana asifiwe. Okay. Kama amesahau na mimi nimesahau. Galatia 5:16. Nitairudia kufundisha yote hiyo. Hapo nilikuwa nataka tu nionyeshe upendo, lakini nitafundisha hiyo sehemu ya hasira, ghadhabu na matukano na makelele. Maana unaweza kufikiri kelele gani pia. Hata unaweza tusishangilie jamani, Biblia inasema kelele ziondoke kwenu. Sasa mpigie Bwana kelele za shangwe. Sasa maandiko yanasema kelele ziondoke kwenu. Bwana asifiwe. Kwa hizo kelele inabidi zipewe tafsiri, zitafsiriwe halisi. Wagalatia 5:16. Angalia anasema, basi nasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, Na roho hushindana na mwili, kwa maana hizo zote zimepingana, hata hamwezi fanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, fisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira. Hasira kwenye matendo ya mwili, eh? Yes. Fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Katika hayo naambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema. Ameita tunda la Roho. Tunda maana yake ni matokeo, sawa eh? Yeah. Kwa ni matokeo. Wapi bado? Bwana asifiwe. Mmeshaona uhusiano wa matendo mema na imani eh? Okay. Kwa hiyo tunampenda Mungu tunapomwamini Yesu Kristo au tunapoamini katika kazi ya ukombozi. Hiyo inatupa effect ya sisi kufanya ya pili, kupenda ndugu. Hiyo inafanyikaje? Warumi 5:5. Warumi 5:5. Hiyo inatokeaje? Warumi 5:5. Warumi 5 mlango wa 5 mstari wa 5. Mlango wa 5 mstari wa 5. Natumaini alitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Umeona? Kwa kuamini, kumbuka mtu anapoamini anapokea Roho, si ndio? Ukipokea Roho umepokea kitu gani? Pendo la Mungu ndani yako. Ndio maana kwenye Galatia 5 ukirudi, tunda la Roho, Roho uliyempokea siku ulipoamini, tunda la Roho ni upendo. Tunda maana yake nini? Effect, kinachotokea after. Kati ya mmea kuota na matunda kukuja, kinachoanza ni nini? Mmea, si ndio? Matunda ni matokeo, si ndio? Au kuna ile kitendawili cha kati ya kuku na yai, kipi kilianza? Yai anasema mimi ndo nilikutoa wewe, kuku anasema mimi ndo nilikutaga wewe. Wanaojibugu vizuri ni wale wanaosema tuende kwenye kuumbaji, Mungu aliumba yai au aliumba kuku? Hata kuku anasema yai anasema kumbe wewe ndo ulianza. Sasa bila mimi kukuatamia usingepatikana. Bila mimi kukutaga na kuatamia. Okay. Yai anakuambia najua teknolojia. Mbona nani zipo? Zile nani za kuvunia vifaranga. Zinaitwaje? Mbona incubator zipo? Sasa teknolojia inakuja, maswali ya majibu ya maswali yanabadilika. Bwana asifiwe. Okay. Upendo unakaaje? Kwa Roho aliyeko ndani yetu, sawa? Yeah. Tumeelewana eh? Upendo unakaaje ndani yetu? Kwa Roho aliyeko ndani yetu. Haleluya. Kwa Roho aliyeko ndani yetu. Roho tulimpokea lini? Waefeso 1 mstari wa 13. Waefeso 1:13. Anasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye. Muona kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Kwa nini anamuita Roho wa ahadi? Kwa sababu mwandishi hapa Paulo anachambua maandiko ya Agano la Kale, ambapo kwenye Agano la Kale Roho ni ahadi, si ndio? Lakini mwamini anapoamini anapokea ile ambayo ilikuwa ni ahadi ya Roho kama uhalisia kwake. Na ndio maana anasema amepewa, ametiwa nini? Muhuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndivyo tulivyopokea. Anasema ndiye aliye arabuni ya urithi wetu ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa na utukufu wake. Kwa anazungumza habari za ukombozi wa mwanadamu, ni kitu ambacho mtu anapoamini anapokea Roho. Sijazungumza kujaa Roho eh. Najua kuna tofauti ya kujaza Roho na kukaliwa na Roho mtu anapoamini. Mtu anapoamini kukaliwa na Roho ni instant action.
Ni kitu kinachotokea papo kwa papo. Kujazwa Roho ni another event. Yanaweza katokea kwa wakati mmoja au yakatokea kwa nyakati mbili tofauti. Lakini huanzi kujaa Roho ndo uamini. Unaamini, unapokea Roho, alafu unajazwa Roho. Ndio maana kwenye Matendo ya Mitume 8, Filipo anaenda Makedonia, Samaria, anahubiri Injili, baadaye wakina Petro wanakuja, wanawaombea wale watu na kuwawekea mikono, alafu akajazwa Roho. Bwana asifiwe. Maana hakuna mtu anayesema ndio kwa Bwana isipokuwa amepokea Roho. Ni katika Roho. Bwana asifiwe. Yeah. Kwa hiyo tunakubaliana ukiamini Injili umeitimiza sheria. Eh? Ndio. Umetimiza sheria ya kumpenda Mungu. Ukiamini Injili na kuwa umetimiza sheria ya kumpenda Mungu. Hapo ndipo anasema sheria za Mungu zimeandikwa kwenye moyo wangu. Upendo unakuwa ni matokeo. Angalia Wakorinto wa pili, tuangalie Musa alikuwa amefanya nini. Wakorinto wa pili 3. Wakorinto wa pili 3. 3 mstari wa pili. Ukianza mstari wa kwanza, Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Korinto. Anasema, je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Mstari wa pili, ninyi ndinyi barua yetu, umeona, iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Angalia mstari wa tatu, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, Musa, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Unaona tofauti? Kwa hii ni rendering ya Musa. Musa aliandika ahadi ya Mungu kwenye vibao kuonyesha kwamba walikuwa hawaamini. Lakini anasema sio kama ile. Si ndio? This is a better covenant. Kwa nini? Kwa sababu watu wamepokea alichokifanya, mioyo ya nyama. Halo? Hem, tusome na Waebrania 8. Waebrania mlango wa 8. Nafikiri iko pia 10, lakini tutasoma kuanzia mstari wa 5. Anasema Musa aliandika kwenye mbao, si ndio? Kwenye mawe. Tuanze mstari wa kwanza, tutapita haraka. Lakini nataka usisite mstari wa 5 hadi 8 hadi 10. Waebrania 8. Basi katika hayo tunayosema, neno lilo kundi hilo hili. Tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na aliye hema ile ya kweli, ambaye Bwana aliweka wala si mwanadamu. Huyo ni Yesu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi, Yesu asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama yaagizavyo sheria. Watumikiao mfano wa kivuli, umeona mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alivyokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia kwa vifanya vitu vyote kwa mfano wa vile vilivyoonyeshwa katika mlima. Kwa Musa alikuwa anafanya kwa mfano ya vitu alivyoonyeshwa, sawa? Sio katika uhalisia. Lakini sasa mmepata huduma iliyo bora zaidi. Umeona? Huduma iliyo bora zaidi kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora zaidi, Yesu, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora zaidi. Kwa maana kama lile la kwanza lingalikuwa halina upungufu, nafasi singalitafutwa na lile la pili. Sawa? Maana alaumupo asema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama la kwanza lililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri. Kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku hizi, asema Bwana. Sawa Yeremia 31, nakumbuka?
Baada ya siku sita asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao. Kule imetumia katika mioyo yao. The same thing. Na katika mioyo yao nitaziandika. Hapa maana yake ame explain. Nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Ni lini ambapo anakuwa Mungu anakuwa Mungu wako? Ni pale unapoamini, si ndio eh? Yeah. Nao hawatafundishana kila mtu jirani yake na kila mtu na ndugu yake akisema mjue Bwana, kwa maana watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa. Kwa anaonyesha kwamba Musa alichokuwa anakifanya ilikuwa ni jambo la nje, lakini kinachofanyika katika Kristo ni jambo la ndani. Mtu anapoamini anapokea Roho. Hilo jambo limefanyika wapi? Ndani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaelewana mpaka hapo? Nafikiri sasa tumejua kwamba tunampenda Mungu au hatumpendi. Eh? Wangapi wanampenda Mungu? I say. Wangapi wanampenda Mungu kwa namna anavyotaka kupendwa na yeye? Okay. Kwa hiyo kiini cha kumpenda Mungu ni nini? Kuamini Injili katika Kristo. Bila hapo inawezekana mambo yanayofanyika na binadamu wengi kusema anampenda Mungu ampendi. Kwa mtu anaweza akaja kanisani anafagia na asimpende Mungu. Eh? Si ndio eh? Mtu anaweza akawa anasaidia yatima na asimpende Mungu. Eh? Mtu anaweza akaenda kufanya uinjilisti na asimpende Mungu. Yes. Mbona mnaniangalia?
Unaangalia maana ya uinjilisti sasa.
Nataka uinjilisti wa injilisti. Mtu anaweza akawa mhubiri na ampende Mungu. Eh? Ni hatari eh? Eh? Eh.
Mhubiri wa nini?
Kuna injili nyingine?
Hiyo tusiite injili.
Hivi mtu hawezi kusema Yesu anakupenda na yeye mwenyewe hapendwi? Mtu anaweza kumwambia mtu mwenzake Yesu anakupenda na hata okay. Unaweza kuhubiri injili ya kweli na akapokea mwenzako na wewe huna. Kama tujiulize kidogo hapo. Okay. Kwa hiyo matendo yetu mema hayatusaidii, sio mapenzi au sio kumpenda Mungu. Sawa eh? Lakini ni matokeo ya kumpenda Mungu. Actually, yakifanyika nje ya kupokea upendo kwa Mungu kwanza, hayana maana. Ni uchafu, yananuka. Kwa hiyo unaweza ukawa unatoa sadaka lakini unafanya maovu. Apostle. Unaweza ukawa unaenda kwenye charity kila mwisho wa mwezi, kila kwenye birthday yako, maana siku hizi ndio mtindo. Birthday with charity. Kula na yatima. Lakini kama msingi wake sio Kristo, ni uchafu. Inaweza ikawa ni big up, congrats mbele za watu, lakini ikawa uchafu mbele za Mungu. Yeah, watu wanaweza kuwa wanapigia makofi, lakini Mungu asipige makofi. Sababu Mungu anasemaga vox Dei, vox populi. Lakini it doesn't work for God. Kwamba sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Watu wengi wanaweza kukubali, lakini kwenye hicho wanachokifanya wasikubalike na Mungu. Sawa eh? Kwa sio mara zote vox Dei inakuwa vox populi. Bwana asifiwe. Some Isaya 64. Isaya 64. Tunaweza kumaliza hapa. Isaya 64 kuanzia mstari wa 6. Isaya 64 mstari wa 6. Isaya aliandika habari za Kristo, tunakumbuka?
Ndio.
Aha. Anasema kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu. Umeona mtu aliye mchafu? Na matendo yetu yote ya haki, sio mabaya eh? Matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote tumenyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo.
Yanaweza ikawa uchafu. Eh? Si ndio? Simuona eh? Jamani, ni mimi nasoma peke yangu. Hajasema matendo mabaya. Matendo ya haki yanaweza kuwa machafu kwa sababu hayakufanyika katika Bwana. Twende Wakorinto. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13. Msahau upendo, tafsiri ya upendo inaanza kwa nani? Kwa Mungu, alafu kwa watu. Kwa Mungu maana yake nini? Kuamini kazi ya Yesu Kristo. Inspiration yetu ya kupenda watu wengine ni nini? Mungu alitupenda kwanza, si ndio? Okay. Mstari wa kwanza sema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyao na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, si mambo mazuri hayo? Tena nikitoa mwili wangu wote niungue moto, kama sina upendo hainifaidi kitu. Umeona eh? Kwa upendo, mambo yanayofanyika nje ya upendo, ambayo tumesha define upendo ni nini? Imani kwa Mungu na kupenda watu wengine kwa sababu hiyo, au kupokea upendo wa Mungu. Imani ni kupokea upendo wa Mungu, si ndio? Sababu yoyote ya kutenda tofauti na kile alichofanya Yesu Kristo, hata kama ni jambo jema, inaitwa nini? Mafu. Matendo mafu. Kwa matendo mafu ni nini? Ni matendo mazuri yanayofanyika kwa mtazamo mbaya au kwa nia mbaya. Watu wanaweza wakapiga makofi, lakini Mungu anaona sio jambo jema. Eh? Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Yeah. Ndio maana ukiona kwenye nyaraka hakuna sehemu ambayo anasema msaidie mtu akupende. Inaanza na nini? Kama Kristo. Kwa nikitaka kusamehe, swala la kwanza, kama Kristo. Nikitaka kutoa, swala la kwanza, kama Kristo. Nikitaka kufanya chochote ninachokifanya, msingi wetu ni kama Kristo alivyofanya kwetu. Ndio maana tunafanya kwa watu wengine. Tumeelewana eh? Yeah. Kama mlivyo mjifunza Kristo. Hiyo ndio seto. Kinyume na hapo itakuwa ni useless works. Ni mambo mazuri yasiyo na maana. Bwana asifiwe. Kwa nini tunatoa sadaka? Eh?
Napendwa.
Eh? Tunatoa ili tumshawishi Mungu. Tumguse moyo wake. Tumtekenye. Baba aseme, "Ya! Nimemuona Messi pale, nimemuelewa sana. Kuanzia leo wewe ni mwanangu mpendwa." Wangapi wanajua Mungu haongeki? Lakini unajua tunafundishwa mara nyingi namna ya kumuonga Mungu. Lakini ukiwaambia wangapi wanajua Mungu haongeki, wanasema, "Ah, kweli Mungu haongeki." Unajua kuna nyimbo zinaonekana aga za Kristo hata kuliko za nani. Kuna mtu mmoja aliimba Mungu haongeki. Umewahi kumsikia? Nyie hamsikizage nyimbo nyingi. Nasikizaga tu inapendwa na baba yangu. Ah, Mungu apokee rushwa. Kwa kweli. Na watu wanajuaga rushwa kwa Mungu ni matendo ni unafanya kosa na alafu unambembeleza, unamtafutia kitu cha kumpa. Kwanza unampea wapi? Unampea wapi? Wakenya wanasema unampea wapi? Kitubio eh? Malipizi ya kitubio. Hapo mmenena kwa lugha ya bili. Kwanza nikae na Benedict hapo. Anipe shule, ana malipizi kwa kweli. Siku moja nilikuwa kwenye redio, mtu mmoja akazungumzia malipizi ya kitubio akanivuruga kabisa yani. Nikamwambia unasema nini? Nikamwambia mwanangu sijaona kwenye Biblia.
Haipo.
Sasa nilikuwa nateswa bure kabisa.
Warumi 3 mstari wa 10 hadi 12, nafuta malizia hapo. Kwa matendo ya haki hakuna yoyote ambayo yanaitwa matendo mema mbele za Mungu yanayofanyika nje ya Yesu Kristo. No, no, no. Mungu anataka kila kitu kifanyike katika mwanae. Hiyo anasema yes, I accept that. Sababu kila kitu amemshuhudia mwanae. Matendo Warumi 3, nimesema matendo. Warumi 3 mstari wa 10 hadi 12 anasema hakuna, kama ilivyoandikwa, hakuna mwenye haki hata mmoja. Umeona eh? Hakuna afahamuye, hakuna mtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pia. Hakuna mtenda mema la hata mmoja. Koo lao ni karibu wazi, kama ndimi zao wametumia hila, sumu ya fira hii chini ya midomo yao, vinywa vyao vimejaa laana na uchungu, miguu yao ni mbio kumwaga damu. Kwa nini hapa alikuwa anaambia wamepotea, hakuna hata mmoja? Kwa nini? Anything nje ya Kristo hakuna hata mmoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana mstari wa 19 anasema hivi, basi angalia, uharibifu na mashaka yamo njiani mwao, 17, wala njia ya amani hawakuijua, kumcha Mungu hakupo machoni pao. Mstari wa 19, basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa wale walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifumbwe. Umeona kinywa kifumbwe? Maana yake mtu yeyote hawezi kujimwambafai mbele ya Mungu. Kujimwambafai ni new vocabulary. Hawezi kujitutumua mbele za Mungu kwa sababu ya chochote alichokifanya. Kwa nini? Mwanadamu chochote anachokipeleka mbele za Mungu kama kigezo chochote inakuwa nini? Wote wamefanya dhambi. Hakuna mwenye haki hata mmoja. Haposema ili ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Mstari wa 20, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Umeona eh? Sheria inafundisha matendo mema? Eh? Okay, sheria inafundisha matendo mema? Yes. Si ndio eh? Okay. Kwa kutenda haya matendo nahesabiwa haki mbele za Mungu? No. Bwana asifiwe. Kwa nini? Matendo yetu ya haki yamekuwa nini? Uchafu mbele za Mungu, ni unajisi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anamtazama imani katika mwanae. Kwa fanya vyote kama haiko kwenye nia ya Kristo, nia sawasawa na Kristo, haitokani na kazi aliyofanya Kristo, hiko huko sio kumpenda Mungu. Matendo yale yanakuwa hayana faida. Bwana asifiwe.